Kweli Mungu awabariki. Na mimi nawapatia salamu za kutoka diaspora yote, wanasema wanawapenda na wako pamoja nanyi. Mungu awabariki.
Asante. Bon, Makoloma. Karibu.
Ukiangalia wakati watu wanakutanana, jinsi ilivyo vema wakati kuko ndoa, watu wanapiga ngoma, wanapiga mkunga, wanapitia muziki, maanake unaona kila mtu iko na furaha, iko na furaha. Kama ni mikutano, unaona watu kwenye wako pamoja, gisi kuna kwaka chaleur, kuna kwaka joto, kuna kwaka vizuri, binakwaka tu vizuri. Hata kukilio, kama watu wanakusanyika kukilio, biko wanalia, lakini unaona biko pamoja kwa macho, binapendeza, ni vizuri.
Ndiyo, hivyo ndivyo ilivyokuwa hapo kale. Watu walikuwa umoja, upendo usiochanganyika. Unaenda mwa huyu, unajisikia kama vile uko mwako, mtoto wa huyu anakuwa kama vile ni mtoto wako, baba wa huyu ni kama baba yako. Yaani heshima ilikuwa kabisa, vilikuwa vizuri sana. Upendo wa ajabu, upendo wa Kristo wa kipekee ulikuwa wakati wa kale. Yaani kila mtu alikuwa anaona mwenzake kuwa bora. Hakika ilikuwa mzuri hapo mbele.
Shida ni kwamba sasa kumekuwa tofauti.
Karibu mama mwikale. Aina. Karibu kabisa, mimi ndaikala. Yo bibi. Yo baba. Mimi ndaikala hapa kwa mamangu. Mimi nabaita sasa vile waliwaambia mnanijua kidogo sijui. Natoka kwetu. Natoka Ubembe na antuka nitoka na moyo wa huzuni, wa huzuni sana juu ya mambo yenye niliona. Mambo ya ubaguzi inazidisha sana, na batu kuwana, chuki, umasikini, ukabila. Manake mimi nilitoka roho, manake nilitoka mgonjwa. Nilitoka tu vile mgonjwa, nikasema sasa vinyamazia. Sita vinyamazia, ndauliza wamama fulani, kuna saa mimi batanisaidia hata kimawazo, tunaweza fanya nini wala ubaya wa kutokuwa na umoja. Kama nasikia kama wanasema lushi, ile ubaguzi. Ningependa kila mtu aniambie tu hata maneno mawili tu, nini kibaya ya lushi na nini tunaweza fanya kusudi ile kitu vraiment iishe. Juu kitu mimi najua Mubembe alikuwa ni mtu mmoja, lakini inaanza kuwa wa huku wa huku, huyu akiinuliwa huku anasirika hivi na hivi, mtoto wa huyu akikuwa hivi mwingine anasirika. Maki sijui niseme nini. Sijui kama nyinyi mshabisikia wala mnavionaka na nini tunaweza fanya she wa mama ili na sisi kwetu kuinuliwe, sababu kwetu kulishakuwa nyuma nyuma nyuma.
Sasa kumekuwa tofauti kwa jinsi yalikuwa yanaonekana mbele na wakati huu. Yaani watoto hawaendi tena zaidi zaidi kama vile mbele kwa jirani. Inaanza kwa chacun pour soi. Bajirani, batoto ase nikie nikule kiazi, nikie nikule muindi, maole. Utasikia mwana ambe usiko naenda mama fulani atakuloga. Mama fulani anakuwa mlozi, anakuwa mchawi, atakupatia sumu.
Pamoja banabasemea bongo na wengine ni kweli. Yaani shetani ameleta sasa, amepanda sasa magugu mungano, ameharibisha mambo kama vile alivyoharibisha mshamba ya Edeni, alivyodanganya Eva. Ndio shetani iko nafanya hizi masiku. Unakiona mikutano hata ya majamaa mumandoa, bamingi banazogopa kwenda hata kundoa kusherekea ndoa ya mwingine, wala naenda kukumanyaniza na kundoa na hata kula hata pana mkono. Kukilio même chose, batu wanaanza patiliwa sumu kuvilio, kukilio benzenyu banaenda lia, wewe unabeba sumu unaenda pana. Kundoa benzenyu wanaenda furahi, wanaenda shangilia, wanaenda sherekea, wewe unabeba furushi yako unaenda loga. Mtoto wa mwenzenyu anabarikiwa, anapata mume wala anapata mke, wala anainuliwa cheo, wala anabarikiwa tu tuseme, wewe unasikia kinyongo. Na uko na bako, na hata kama hauna. Kitu ya kusikitisha, kitu sasa ya kusikitisha ni mu makanisa. Ba pasteur ku ba pasteur, bamoja chuki, bamoja basemeshani, bamoja kutupiana mishale, bamoja baimbaji ku baimbaji, baombaji ku baombaji. Tufungue macho. Shetani ameharibu mambo. Tufanye angalisho tusibanwe mwa hiyo mitego. Inahuzunikisha, maana siku hizi inakuwa huzuni, huzuni, huzuni. Makanisa hivyo. Sasa kanisa ambayo iliyo kubwa, kanisa ya kwanza ambayo ni familia, nyumba, mufamilia namo ameingia, amegabula batu, chuki, fitina, kuanza kuwaziana fulani. Unaanza wazia mkubwa wako ni mlozi, unaanza wazia baba yako ni mlozi, unaanza wazia mama yako ni mlozi, unaanza wazia hivi na hivi na hivi. Hata batoto yako unaanza ogopa kubatuma kwa wazazi yako, hata batoto yako unaanza ogopa kubatuma kwa mdogo yako, kwa mkubwa yako, kwa kaka yako. Akili zimenaswa. Akili za watu zimenaswa, wapendwa. Inaweza kuwa ni kweli. Kuna saa kunakuwa wakubwa na wadogo, wazazi ambao wamekuwa wachawi, wameanza kuharibu maisha ya wengine. Watu wametekwa nyara, hawajui wanalolifanya, wamekuwa kama vile wanyama. Ninapofikiri mengi ninasema Yesu, dalili za kuja kwako zimetimia. Jamani, najisikia kuimba wimbo huu. Kanisa la Kristu, simama imara, kwani kunyakuliwa kwetu ni karibu. Kanisa la Kristu, simama imara, kwani kunyakuliwa kwetu ni karibu. Upendo umepoa, wengi wapenda fedha, uadui, fitina vimejaa wengi.
Upendo umepoa, wengi wapenda fedha, uadui, fitina vimejaa wengi, dalili za timia machoni petu sasa, ila wengi hawaoni. Mwaminifu kesha, dalili za timia machoni petu sasa, ila wengi hawaoni. Mwaminifu kesha. Ndiyo wapendwa, Mungu anataka tuishi pamoja kwa umoja, maana umoja ni nguvu na matengano ni udhaifu. Lazima turudilie ule upendo wa kwanza. Tukumbuke jinsi tulivyokuwa mbele, turudilie ule upendo wa kwanza. Bwana anasema wote ni wapendao na wakemea na kuwarudi. Fanya bidii utubu, maana anaja upesi. Kumbuka upendo wa ule wa kwanza. Kumbuka jinsi ilivyokuwa mbele, ulipookoka hapo mbele, ulipotoa maisha yako hapo mbele. Ulipookoka hapo mwanzo, ulipenda sana neno langu, ulinishuhudia mbele ya mataifa, hukukosa ushirika, ulivumilia majaribu. Ona sasa matendo yako, nami nilikuinua. Mbona sasa wapoteza ushirika kati yangu na wewe? Maana matendo ya mwili hayana ushirika nami. Ni wapi nuru yako sasa na nguvu za Roho Mtakatifu? Upendo wako umepoa, umekuwa mvuguvugu. Bwana anataka turudilie upendo wa kwanza, upendo wa kweli usiochanganyika, usiokuwa na unafiki. Kitabu cha Wakorinto sura ya kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 13. Tukiisoma tutaelewa nini upendo ni nini. Upendo ni nini? Watu ambao walio na upendo wanaishi pamoja kwa umoja, hawana unafiki na wanafanya vitu vikubwa, maana hapo ndipo baraka za Mungu zinaonekana. Huu tena sio muda wa kuishi dhambini. Huu tena sio muda wa kuishi matengano, wala tena si wakati wa kukosa upendo, ila ni muda wa kuifanya kazi, tena ni bora sana kwa kuokoka. Ila ni muda wa kuifanya kazi, tena ni bora sana kwa kuokoka. Mbona wewe unakuwa na fitina na ndugu? Mapatano huyataki, unaweka hasira. Masengenyo yataisha lini kinywani mwako? Wahubiriwa hata kubembelezwa, unadharau wala hubadiliki. Wahubiri wa mama yangu hata kubembelezwa baba, unadharau ndugu yangu wala hubadiliki. Maisha yetu ni mafupi ndugu yangu, ulinde moyo uwe safi siku zote.
Shika upendo na tuvumiliane, tuhimizane, kwani Yesu yuwaja. Shika upendo na tuvumiliane, tuhimizane, kwani Yesu yuwaja. Haleluya. Kama ilivyo vema na ya kupendeza watu wakae pamoja kwa umoja. Tujivike upendo. Upendo unaleta baraka. Upendo ndio amri iliyo kubwa. Upendo iko juu ya kila kitu. Mungu ni pendo, na wale ambao wanapenda wale wanamjua Mungu. Kwa hiyo tujiunge pamoja kwa upendo usiochangamana, upendo usiokuwa na unafiki, upendo wa kweli, na Mungu wa mbinguni atatukuka na maadui zetu watashindwa. Tutaona tumeshinda, tumefaulu, sababu tuna upendo, na upendo unazaa umoja. Upendo unasaidia watu kuishi pamoja kwa umoja. Tupendane, tupendane ya kweli ili tufike mbinguni. Kama hauna upendo, mbingu hautaingia. Hakuna mbingu ya mtu ambaye asiyekuwa na upendo, maana Mungu hakae ndani yake. Tupendane,